Wa Global TV nimekutana na mke wa mtuhumiwa. Siku ya tukio ilikuwaje? Inasadikika kwamba na inasemekana kwamba mume wako ametekeleza tukio la kikatili la kuwaingilia kinyume na maumbile watoto. Siku hiyo taarifa ulizipataje?
Mimi hiyo siku sikuwepo, nilikuwa kwa mdogo wangu. Nafika hapa ndo naambiwa hizo habari, yaani sio naambiwa, naona nahojiwa.
Unahojiwa na nani?
Anahojiwa yeye, ndo na mimi nasikia kama ameingilia nini wale watoto.
Na wewe kama mke, baada ya kusikia taarifa kama hizo,
Nilistuka, nilijisikia vibaya sana, yani sana mpaka saa hizi sijui nikwambieje. Yaani najisikia vibaya sana, yani sana. Na watoto wanasoma, mwingine yupo bodi, yani sijui nikwambieje. Najisikia vibaya, yani sana sana.
Wakati anahojiwa na wewe ukiwa unaona ulivyokuwa ukimwangalia mumeo,
Alikuwa anakataa, mimi kwanza nijisikia vibaya, nikaondoka nikaenda kumwambia shemeji yangu kumueleza kilichotokea huko. Ule shemeji alivyokuja akamuita, sijui aliongeaje, mimi sijui. Tukalala, mimi nikaa sina hamu hata kufanyia kupika, sijui kufanya nini. Asubuhi akaondoka. Alipotoka mimi nikajua ameenda wapi kazini. Ikaletwa barua na mjumbe toka polisi. Kaambiwa hivi nitaka kama siku ya pili yake aende polisi akaripoti. Kampigia simu. Na barua imetoka kwa mjumbe. Unaambiwa kesho karipoti wapi? Kituoni. Akasema sawa. Mimi nimetoka nitarudi baadaye. Ndio ilivyoishia hapo, hakupiga simu, hajanitafuta tena mpaka hivi saa hizi. Sielewi yuko wapi.
kwa hiyo ni siku ya ngapi tangia au ameondoka na kupata taarifa kwamba anahitajika polisi?
Siku ya hivi ilikuwa Jumanne. Ehe, barua na maana imekuja juma ngapi? Jumatano. Toka siku hiyo hajanitafuta, nikimtafuta hapatikani mpaka saa hizi sielewi.
Kwa hiyo na simu naye pia kazima.
Amezima, hapatikani. Na mtoto yupo shule boarding.
Na
Ada milioni 2, sielewi. Kuna huyu mwingine nipo naye humo ndani anasoma ada 25,000 na marejesho mimi tulikuwa ni driver.
fanya kazi gani? Wa kampuni gani?
Sielewi ni kampuni gani.
Na umefanya utaratibu gani sasa kuweza labda kufika ofisini kwake ili kujua kwamba yupo?
Ofisini kwao mimi hawanijui na sijawahi fika. Ila nahisi wao watakuwa wananijua, mimi sijui kwa sababu wanapita hapo, sielewi. Inawezekana wao wananifahamu.
Na umezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Na yeye mumewe ni mwenyeji wa wapi?
Wapo hapa.
Na inasemekana kwamba tukio hili sio tukio lake la kwanza. Tukio la kwanza alimchungulia mke wa mtu akiwa anaoga. Kuna ukweli wote?
Ndio, hapo mimi nilikuwa nimesafiri, napigiwa simu nikiwa safari.
Nayo ilikuwaje?
Be.
Nayo ilikuwaje ulipata?
Na ndo nilisikia hivyo, nafanyaje sasa, ndo nipo kazini. Nafika ndo naambiwa hivyo. Ukimuuliza yeye anakataa. Wakaenda mpaka serikali za mitaa kule, wakaenda kumaliza.
Ikaishia serikali ya mtaa.
Ndio.
Ndio ikaja hili ambalo linasemekana ni kubwa zaidi.
Ndio.
Kama mke ambaye anatuhumiwa kufanya kitendo hicho, una kipi cha kusema?
Mimi najisikia vibaya sana, yani sana sana. Kwanza natamani kama nife. Unajua hilo. Yaani najisikia vibaya, yani hata kutoka hapa sitoki, siendi sehemu yoyote.
Mimi kwa jina naitwa Grace Anderson.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.